Official presser that I'm giving, and I've not gone for the mainstream media, but I've gone for the Gen Z media because hii ndio inapeperusha kupeperusha. Saa hii hata hii ndio inashinda hata mainstream media kwa sababu sasa nyinyi ndio mko na following kubwa sana. Now I have the following to say. First of all is to condemn whatever happened, and I have this one to say. And this the reason why I'm saying this is because Peter Salasya should not be treated like as somebody who is a very useless person. I'm an equal person and who has a very big following in this country. Right now, I'm known across this country, and I can be treated like among the top 10 politicians who are very powerful in this country who can call shots. Peter Salasya is among them. And I want to say this in regard to what happened. And I want to remind the people, more so those goons of ODM who fought me, because I remember that day I went there to watch football. I didn't anticipate that there's going to be fights left, right. But I knew that football brings Kenyans together, and we were there. And they chased me, and when they chased, a blessing and left behind maybe the bad omens behind. Anyway, that let's continue now. Uhuru called Raila Kihi. Raila supporters or Luos did not beat him. Instead, it led to handshake. Number two, Raila called Uhuru Mlevi wa Bangi. Uhuru supporters or Kikuyu people did not beat Raila. Instead, it led to my brother. Ruto called Raila Muganga, Mchawi, Vitendawili. Raila supporters and Luos did not beat Ruto. Instead, it led to bread-based government. Raila called Ruto Mwizi, Muuaji, land grabber, most corrupt person in Africa, but Ruto supporters did not beat Raila. Instead, we have my senior brother. Raila is a statesman and can only lead all Africa as AUC chairman. Salasya just called Raila conman and lying to Luhya Nation for his stomach on TikTok, and is being hunted down like a rat and beaten by Raila supporters when going to watch an international match between Kenya versus another African nation, Gabon. Raila said many things to Kibaki. We know how it ended. Gachagua said many bad things to Uhuru, and we all know now that what is happening in the backyard. Ruto said many things to Uhuru, including lazy, dynasty, etc., Cerelac, and we know how they ended after Hague. Why did this beating start way back so that we know that the norm? So the one for PK Salasya has become the most gross to Luos and Raila supporters to warrant beating and embarrassing ourselves in front of visitors. Raila supporters and goons beating Salasya because Salasya has said Raila time is over and he has been cheating Luhya people for his stomach, is being equal to the young men and women abducted when they put people in coffins. Were it that Raila could have been president of Kenya, he could do worse than abduction. Political intolerance must stop. Thank you.
Now Mhesh, niko na swali. I would like to know how it started pale Nyayo. Kuliendaje? Juu kuna watu ambao wanasema ni wewe ulianzisha vita, sijui ulianza kutusiana. Now let's hear from you because you are there, you know what happened.
First, mimi nilienda that day, mimi nilikuwa peke yangu. I was just along with my friend, just a small guy called Jemo, rafiki yangu sana, with my driver. So tukaenda pale, sisi tukaingia. Wakati kuingia pale, sikuwa na chochote, nilikuwa nimevaa sports, so I didn't carry anything. So wakati nilikuja, watu walianza tu kuniwarn kwa entrance. Na watu walikuwa wanaoniona walikuwa pia walikuwa wamejipanga, na wale walikuwa na zile jackets zimeitwa FKF, wameandika FKF stewards. Na it's like hao ndio walikuwa wamefanya ni kama ni at stewards ni wale watu wa kupatiana direction, but ila hali wao ndio watu ambao walikuwa wamejiweka ndio wani direct wanipeleke wenye goons walikuwa. Sasa hao jamaa wananipeleka, alafu something so funny, wale ambao nilianza nao ndio wale ambao walinifikisha huko, ndio walinitoa mbio na wakanipiga, na wengine sasa wakajoin pale. So it was a planned thing.
Now, maybe two questions from me. Number one, how bad was it? And number two, kuna videos of course ulikuwa ukipost kwenye Instagram and a lot of people wamekuwa wakisema, oh, umelipa watu, maybe you can also address that.
Mimi Peter Salasya, watu wanapenda mimi Kenya yote. Na unajua kitu ambayo imeelicit kama Luhya people is because people who attacked me, they were the same, yani walikuwa wanaongea the same accent.
Accent moja wakijua accent, kuna accent ya Wakikuyu, kuna accent ya Waluhya, kuna accent ya Wajaluo. Sasa ndio watu wangu wakasema hapana, mbona mnataka kutupigia, mnataka kutuulia mtoto wetu. Sasa ndio unaona kila mtu anatoa pale, hata sasa wengine pia wamejoin. Sasa huwezi lipa zaidi ya watu milioni 1 ambao wamekuwa wakitoa clips, wakitoa wakikashifu haya maneno. Na umeona hawa ni my young people. Ay, unaona hawa ni my young people ambao walikuwa wanaongea, kwa sababu sasa saa hii sisi tulikuwa tunataka kwenda kwa kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. How comes ati ya kwamba sasa wengine wameona sasa wako kwa serikali, sasa wanatupiga watu kama sisi wenye tunaambiana ukweli? Na unajua mimi najiuliza, nimeuliza wale watu wa goons wa ODM ama wale watu wenye wanaona ya kwamba niliongea vibaya na insult. Kuinsult mtu ni nini? Niliongea tu wakati alisema tumerudi, tumerudi, nikasema tumerudi kufanya nini? Umerudi kufanya nini? Kama umeenda Yesu, na alikwambia uliuliza nani? Sasa mimi niulize, hiyo ni matusi. Nikasema conman, political conman. He's political conman because you know his history. He has been in three governments consecutively. Alikuwa kwa serikali ya Kibaki, alikuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, ako kwa serikali ya Ruto. Sasa political conmanship nikisema nitakuwa nimedanganyia wapi? Ne? Sasa mniambie leo, mimi nataka niulize wale watu wa wenye wanasema, I don't want to profile any community, but now imeingia vita kati ya Waluhya na Wajaluo, but sitaki kuenda to that extent. But kama that is the way, because watu ambao wananitusi sana ni watu wenye wanatoka, okay, si wote, lakini majority of them. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Nyanza, kama ni wale ambao wenye hawaja confirm bado wangali kwa ile colonization ya mzee, wangali bado kweli. Mimi ni kijana, nikiita Raila mzee, mzee ni shida, si ni mzee? Nataka niite Raila kijana, sitakuwa na mtusi. Hiyo ndio nimesema, hiyo ndio maneno ambayo nimetumia. Sasa mimi nataka nikuje kwa ukarimu sana niwaulize, mnataka nikicorrect Raila wenu huyu ama Mungu wenu huyo, nimcorrect kwa njia gani? Nimwambie nitakuwa na nainama chini napiga magoti, alafu namwambia wacha kuchukua kudanganya Wakenya ama kufanya kama wao, wewe ndio umeshikilia akili zao. That is what we say.
And Mhesh, some people feel you did wrong kumuita conman. Are you ready to apologize? Na wanasema u apologize.
Now, conman, hata mimi ukiniita conman, if I have something to substantiate, political conman, am I the first person to talk about political conmanship? Raila nani alisema the Lord of Poverty? Nani Duale? Si alisema the Lord of Poverty? Si alikuwa MP? Mbona hawakupiga Duale? Wanataka kupiga mtoto mdogo mimi Peter Salasya. Eh? Na wajui mimi ndio kingpin ya Waluhya, mimi ndio kusema Waluhya na vijana wote hata saa hii wanaweza niendorse kuwa the Traore wa Kenya saa hii, alafu wanapiga mimi Peter Salasya. So we as young people, maybe let me come back to your question. You say that can I cannot apologize for calling him conmanship because mimi nilikuwa kwa maandamano ya sufuria, nilikuwa kwa maandamano ya sufuria hapo KICC pale, nilikuwa kwa maandamano ya KICC na nilikuwa na kinyasa, walitupiga pale wakati tulienda pale na walituita ati ya kwamba tunataka kwenda, and I can remind the Kenyans, wakati tulienda tukauliza Mheshimiwa Raila ya kwamba unataka nini, what is the end game? Akasema anataka kwenda kwa mazungumzo na Ruto, si ndio? Pale tukiwa pale Karen. Sasa wakati pia alienda kwenda kwa maneno ya kusign mambo ya AUC, mbona angesema kwamba his brother ametuita amesema ati ya kwamba twende tusign, anataka niende nisimame kiti cha AUC. Alituita kwa sisi wenye tulisimama naye. That is nayo ni kucon watu kipolitical. Aya, mambo mengine ya pili, sisi wakati tulikuja hapo maneno ya political conmanship, wakatake advantage ya Gen Z movement, akapeleka expert, akaita watu wake wa ODM experts, unaelewa? Sasa akaacha sisi watu wa chama chetu cha DAP, ndani Jubilee na tulikuwa na kwa Azimio, tulikuwa na Wiper, akatuweka kwa mataa. Did he ask him anything? Sio ni political conmanship? Sio ni alafu mimi nikasema, anasema hadi sasa consultation, consultation, consultation. Na mimi nikasema tu kweli, asha already sign mkataba. Hii ni kudanganya wananchi wa Kenya. Sasa na nikasema hebu ngoja tu, na hii kumaliza na siku 2 Kabla ameenda na anasema naenda kusimama kusema MOU. Sasa mimi nauliza, nikisema hiyo ni political conmanship, hiyo ni shida ama si shida? Na mnanipiga, mnataka nifanye nini?
If it happened, if it happened today, sababu of course you're a youth, kuna watu akuje labda so that you can
Aya,
Yes, mimi nitakuja nimwambie kama juzi watu tulikuwa tuna expect aongee mambo ya majority leadership yenye ya court ili announce katika National Assembly, si ndio? Mbona ajai address hiyo maneno aseme Azimio tunataka tupatiwe what belongs to us. Sasa which means that he's not serious with looking for the leadership. Unaona hiyo maneno? Sasa mimi nataka niulize, nataka kupiga chini magoti kuuliza wale watu ambao walinipiga chini, walinipiga mimi. Wakati nitakuwa kuanzia leo, kwa sababu we are not stopping at any given point, because this is the time that people need to know the truth, and no one enjoys the autonomy of goonism. Sasa mimi nitakuwa napiga chini magoti, alafu napiga hivi, alafu namwambia ukweli, nitakuwa napiga hivi magoti hivi, unaona? Alafu namwambia wewe Raila Amolo Odinga, sikiza venye tunakuambia kwa heshima, kwa sababu tukisema hivi wanatupiga, lakini lazima sikia jue pia Wakenya wamechoka. I think that one is okay.
Mwisho acha niulize hivi, for the longest time tunajuanga Waluhya inatengenezwa na Waluhya. What makes you ukuwe sure hao wenye walikupiga hiyo time ni ODM goons wenye umesema?
Watu first of all walikuwa wanaongea accent moja, na ulisikia Gaucho na timu yake. Gaucho ni mtu mdogo sana, siwezi ongea hata mambo yake, anataka pia nimuongeleshe. Na huyo MCA wa Korogocho na hao wengine. Kwanza MCA wa Korogocho alinipiga ngumi hapa. Hey, MCA nikikupata tu na siku moja naweza piga wewe, lakini mlikuwa wengi. Mlikuwa wengi hiyo siku. Mkanishika, mkanifinya. Kwa hiyo siku nilikuwa na kazi mbili. Nilikuwa na kazi mbili. Kuchunga vitu mbili, lakini niliweza hiyo maneno basi. So now coming to your point, ai masema na kitu imekuwa mingi sasa bwana, mnaweza haribu kwa kamera zenu bwana. Kipindi ilikuwa twende tusimame pale kwa pale alafu tumalize. Uko sawa? Haya, mkiwa ready mniambie, turudi mniulize maswali magumu. Ndio kipindi itoke vizuri, eh?
Mike. Wewe ni mrefu. Watu wa mic.
Tutaimaliza aje?
Kwanza wale ambao watu ambao wanamaliza hii Kenya na tribalism, umeona ni wale watu ambao wanakuja pamoja at kingpins. So unaona sasa kama huyu alienda akasema kwamba Raila na Ruto wanakuja pamoja, si ndio? Alafu wanaleta, umeona juzi, oh, viongozi wa Luhya wameenda huko. Sasa watu ambao wanasumbua kasumba ya political ambao wanataka kutuambukiza Gen Z. Unajua sisi Gen Z ama the young people tulikuwa tumeanza a revolution, na hii revolution is still on. Sasa they want to bring back us into the mambo ya tribalism. Na uliangalia watu ambao wali attack Peter Salasya ni watu ambao wako age ambao wako 40s, 39, walikuwa in 40s. Unaona? 40, 40 something wakaenda mbele. Sasa ukiangalia ni watu ambao si Gen Z ama hawana ideology ya Gen Z. So ndio mimi nataka kusema kwamba sisi vijana wadogo ambao wako pale, Gaucho ni mtu mkubwa. Gaucho ni mtu ako na miaka kama huyo MCA ni 40, Gaucho ni 40. Sasa ananishinda na anapiga mtoto mdogo ambaye amejituma. Hii mwili imepigwa. Nataka kuambia aje jamaa, nimepigwa, nimepigwa. Kufika penye nimefika, nimepigwa. Na nimepigwa. Karibu niongee Kiswahili Kiluhya. Nilipigwa sana. Na every time na mimi kurudi hapo kabla turudi kwa hiyo swali, kila mtu ambaye anapiga Peter Salasya huwa anakufa. If you touch my heart, I tell you to die. That's why I've never, by the way, let me tell you for your information. Since I started getting beatings in my life, I've never sued anyone in my life, by the way, or stand up and go to the court and nimepeleka mtu kotini. I've never gone to. I live for the natural justice to fall. But I also warned them that wasizoee. Kwa kilio anasema kulia kuna le kuna jiro mhola. Yaani ukizoea zoea, sometimes nafikiria Peter Salasya is very harmless. Next time ukuje maybe maneno imeharibika. Sasa coming to that point, the young people of the Luo Nation, I want to address you with a lot of, and I'm happy that I've received many videos coming on my side.
Ya kwamba they don't, because what the Luo nation they are experiencing today, they are experiencing what you call the colonization of one person, one family. That is what exactly happening. There's no any interest of the Luo person mwenye ako pale ati anaweza kuwa. Sasa angalia kama positions zikikuja. Wamechukua Mbadi, yeye amekuwa treasurer. Uliza watu wa Homa Bay, mmeletewa nini? Hakuna kitu ambayo imekuja. Wamechukua Opiyo Wandayi, yeye amekuwa minority leader. Badala ya kuchukua hata profesa. Profesa wamesoma huko sana kwa Luo Nation, hakuna mtu ambaye amechukua kusoma, lakini wanachukua watu ambao yani they are their friends. So I want to ask the people, the young people of Luo Nation, stand up. Stand up. If I could, like as a young person, I fought with the euphoria ya ODM through kina Oparanya. I fought with Oparanya to get where I am today. Eh? Yani kupata penye nimepanya, I worked on my own. So I want to ask the young people from the Luo Nation, stop following Raila. Raila will never help you at any given point. Those who have died because of Raila have never gained anything at all. They die, they forget, they are forgotten. Sasa mi nataka niulize vijana, ile movement ambayo tulianzisha ya revolution ya kuleta mapinduzi yani ya uongozi mzuri. We should not be confused by some older people, because the older people, like ukiangalia kina Kaluma, kina Millie, they know that without Raila they are done. They are nobodies. They are busybodies. The only thing that they can benefit is to shout harder, and they are on record. Opondo Omolo, Opondo Kaluma has been saying that bora ya shout Raila tosha. He is guaranteed of coming back to the parliament. Na angalia hao watu wakipata, they don't do work. Wanapotelea huku Nairobi. They are not like people like us. Every time we are on the weekend, we are coming up with initiatives, and that is what. Sasa wewe kama wewe ni kijana, unatusi kijana mwenzako, na hiyo ndio imefanya. Na nyinyi nataka niambie our young people from the Luo Nation, don't accept your community to be profiled, because as things goes like that, the Gen Z are going to profile the entire community that they don't want change. They are the future of this nation. So if we allow this thing of worshiping Raila, worshiping sijui nani iendelee, sisi nchi yetu ya Kenya itaenda kupata ukombozi maybe 50 years from now, 30 years from now. And we are the only people who are going to change the politics. And we are, in fact, we had reached at the brim, the bridge. Ndio uliona the political class wameungana pamoja, because they know that if they don't ungana pamoja, they are done. So what we need to do is to unite together. Tuseme tukashifu. Sijaona hata ni Wajaluo kidogo sana ambao nimeona wakikashifu wale watu ambao wanasema kina Moshi wanaongea, wamelewa, hakuna Mjaluo yoyote ambaye anaweza wakashifu, wanaongea, wanaongea, wanasema nilipigwa na mafans wa Gabon, wana celebrate, wana celebrate. Na wanajui pia ndugu zangu pia wanaona, wanaona, wanaona. Na vijana wangu, pigeni kelele, pigeni kelele mpaka hasa. Nataka hii vita tunamaliza hivi. Nataka vijana wa Luo Nation watoe press statement, waseme we dissociate ourselves from whatever happened at Nyayo Stadium, si ndio? Sisi wenyewe tumetusi, hata Junet alitusi Ruto, ati Ruto wewe ni kondoo yenye haina meno. Si alitusi, si alisema, mlisikia wakimpiga. Sasa those are the conversation. No one has an autonomy of goonism in this country.
Mheshimiwa, tunaona pale Nyayo ulienda, ulisema ulienda bila security kwa sababu unajua football is a peaceful game, na hata ukiangalia kule wako Mumias unaonanga security most of the time. So after this may happen, will you check on your security or what?
Yeah, everything has changed. Everything has changed. My security, I've changed. I've changed the whole my security system, and everything has changed. Sasa hivi ni national. Sasa hivi mtu akinisogea baba, ukinisogea kuno we. Sasa hivi
Talking of revolution, eh?
Yes.
We are Kenyans, we are sure that revolution will come. But now you can't, people, watu huko nje wanasema hatuwezi imba revolution tukiimba tu Ruto must go. What do you think should be done apart from coming together to make sure that this government is out of power come 2022?
What I want to tell them that let us stop this conversation of Raila. Let us stop. Let us remove things called Raila in our minds. Let us go back to the agenda. Agenda, tuongelee zile policies ambazo ziko na tuache intimidation. Ati mtu akiongea hivi Raila has come just to confuse us from the key point. But the good thing is he has known. Anytime ata comment tutakuwa naye. Lakini beginning today, henceforth, I'm now going to focus to the national issues ambazo zina touch on Kenyans. Lakini watu wake wakinitusi tutarudi tena hapo. I think that is what I can just say.
Yeah, and maybe a message to the president.
The message to the president is that I saw them yesterday meeting with all the Luhya leaders yesterday. Wamekuwa huko kwa State House for I don't know how many times. Kakamega Airport will close like about 6 months ago. Eh? Wakaweka pale, wakaenda pale Kakamega Airport ilifunga barabara zote za zenye Uhuru Kenyatta alianzisha zote, hakuna contractor mai rudi huko. Level 6 hospital ilikwama, and alikuwa amepromise watu wa Kakamega ataleta 250 million, county ongeze 250, ilikunywa maji, sijui industrial whatever zilikunywa maji. Sasa hawa wabunge wanaenda huko wanakuwa na kikao ya kukunywa chai na wanapata handout, wanarudi nyumbani. Nilisema hiyo ujinga ya kwenda kwa State House hiyo mimi nilikataa, siendi, sienda hiyo maneno. So we are saying that going forward, let us force youth tuingilie na ile msisimuko, na those leaders ambao wanajifanya they are our kingpins ama viongozi wenu, they will follow. Let us not allow the politician to give us direction, but let us give direction to those leaders to follow us.
Swali la mwisho.
I think that is what will be bring the revolution.
Swali la mwisho. Your fans are a little bit concerned how you're feeling after ile kupigwa.
Yeah.
Maybe kama unaweza clarify how you are feeling and whether ilikuwa uende hosi ama.
Nilipigwa, unajua sasa pale nilipigwa si kwenda hospitali, lakini tunaita kwa Kiluhya tingora mbili ilikuwa mingi sana. Unajua MCA ni mkubwa. Sasa kulikuwa kunaniwekelea hapa hapa hapa. Sasa at least naweza endelea vizuri. Mapua yangu hapa unaona imekuwa black black hivi. Walipiga.
Miguma.
I think that was okay, right?
Sawa.
Or you have anything else?
Sawa, thank you so much, Rich.
Thank you so much.
Asante sana.